Action.
Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Mtoni Queens Pages Online, TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Langu jina ni Edina Elly. Leo katika uwanja huu wa mazoezi wa Mtoni Queens nipo na mwalimu kuzungumzia ni namna gani wamejiandaa na mchezo wa kesho Jumamosi saa 6 kamili mchana, mchezo utakaochezwa viwanja vya JMK Youth Park, na mechi hiyo itakutanisha Mtoni Queens dhidi ya Mbezi Queens. Nipo na mwalimu wa Mtoni Queens, atakuja ajitambulishe, lakini pia atuambie amejiandaaje kuupokea mchezo wa kesho yeye pamoja na kikosi chake kwa ujumla. Mwalimu, habari yako?
Naam, safi, habari yako?
Salama kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Karibu.
Karibu ujitambulishe kwa umma hawakufahamu, ujitambulishe majina yako, ujitambulishe wewe ni nani, na then utatuambia umejiandaaje na mchezo wa kesho kuelekea katika mchezo huu wa ligi ukiwa ni mchezo wako wa pili sasa dhidi ya Mbezi Queens.
Kwanza kwa majina naitwa kocha Emmanuel Daudi, ni kocha mkuu wa Mtoni Queens.
Ndio.
Na nadhani leo umekuja mazoezini kwangu kuja kuangalia, ila usiibe siri, usitoe siri za huko.
Ya, nimekuja kuangalia tu. Siwezi kuiba siri.
Tupo tunajiandaa na ligi ya mkoa umri wa miaka 17 na tunatarajia kwenda kucheza mchezo wetu wa pili siku ya kesho kati ya sisi na Mbezi Queens.
Ndio.
Mchezo wetu wa kwanza tulipata matokeo mazuri, nadhani mnafahamu, lakini mchezo wa pili huu tunahitaji matokeo mazuri zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Mradi tupate nafasi nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Tunatarajia itakuwa mechi nzuri, lakini ni mchezo mgumu sana kwa sababu Mbezi Queens ni timu ambayo ipo kwa muda mrefu na imeshiriki mashindano mbalimbali, hasa ukiangalia ligi ya mkoa ilikuwepo Mbezi Queens, lakini na sisi tulikuwepo, na sisi hatukuwepo kwenye mashindano yale.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Timu yetu ni mpya ndio imeanza na tunatarajia kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, timu yako inaonekana kuwa ni mpya na kwa takriban sasa umeniambia ina miezi 3, lakini imeonekana kuwa ni timu yenye kuwapa watu hali joto kweli kweli katika mkoa huu wa Dar es Salaam katika ligi inayochezwa. Ni timu ambayo inawapa watu wasiwasi, inawapa watu tempa, inawainua watu na kutaka kuifuatilia Mtoni. Na katika mechi yako ya kwanza watu walisifia sana timu. Je, tunategemea kuona consistency ile ile kuanzia kwa mchezaji mmoja mmoja na kikosi kwa ujumla?
Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Siku zote mpira uchezi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba timu yangu ni kweli ni mpya, lakini mimi sio mpya kwenye mpira.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mbinu nyingi nazifahamu na kila kitu nakifahamu kwenye mpira. Na ndio maana unaona wachezaji wangu japo ni wachanga, lakini kuna kitu kikubwa wanakionyesha wanapokuwa kwenye uwanja wa mpira, uwanja wa mechi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwalimu, tutarajie nini? Kwa sababu ndani ya hiyo ligi kuna timu kongwe kweli kweli. Ukiangalia kuna Ilala Queens, kuna Mbagala, kuna Rangi Tatu Princess, kuna Mbagala United, timu kongwe nyingi. Na timu yako kama ulivyoniambia na miezi 3 tu sasa mpaka leo hii na siku kadhaa hivi nadhani katika kumbukumbu zangu. Tutarajie nini pale ambapo utakutana na timu hizi kubwa ambazo ni wakongwe katika soka la wanawake katika mkoa wa Dar es Salaam?
Kwanza siwezi kusema kwamba nitafanya vizuri sana kwa sababu kule kuna wakongwe, ila ukongwe mimi siuogopi.
Sawa sawa mwalimu, sawa sawa.
Kwa sababu mimi nafundisha mpira na wao wanafundisha mpira. Kwa hiyo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja utaongea uwanjani.
Sahihi kabisa. Asante sana mwalimu.
Asante.
Asante sana.
Okay, nikutakie mchana mwema.
Kwako pia mwalimu. Asante. Nilikuwa na mwalimu wa Mtoni Queens akizungumzia jinsi gani amejiandaa na mchezo wa kesho, lakini pia ligi ya Under 17 iliyoanzishwa na TFF mkoa wa Dar es Salaam katika mwendelezo wake. Nipo naye mwalimu huyu mwanzo mpaka mwisho wa ligi hizi na mashindano haya na timu hii ya Mtoni Queens. Hakikisha aondoke katika peji zako za Mtoni Queens, TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Karibu sana Mtoni Queens, timu inayopatikana Mbagala kwa Azizi Ali, ni maarufu kweli kweli. Ukishuka kwa Azizi Ali unaweza kuulizia tu Indian School na ukatupata. Ndipo mahali timu inapofanyia mazoezi siku kwa siku. Karibu sana Mtoni Queens, langu jina ni Edina Elly. Usiondoke.